Na William Ruto usiweke security kwa mtoto yako. Naona Charlene Ruto ni mcute. Na mimi pia nikijiangalia naona mimi ni boy handsome woman away. Na mimi ukiniona no more nani mcute. So Charlene Ruto, mimi ndio najua utanichagua kwa sababu hata saa hii najua unasikia tu jina Omosh na muone huyu hapa. Hii mambo ya kuoa, mimi nataka kuenda kwa hii mambo ya kuoa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, juzi hapa. Mimi kama Oria Tibim nilisema vizuri, mtu ninapenda ni Winnie, Mr. Speaker. Nikasema nikalia, Winnie, Winnie njoo, Winnie njoo, Mr.
To Winnie dhi chamo nge.
Speaker. Nikalia sana, Winnie njoo.
Winnie ang' ne chamo nge.
So Winnie Odinga akasikia malalamiko yangu.
Jakabi, idhi ng'ado nago diriyo.
Ngoja.
Mari. Eh, adhi wuoyo ne kochopo dakika 4 ing'ado.
Ae lek manono go. Ko in kend wi.
Omosh tum pesa, wacha tu ang'ang'ane.
Kodo kend wi.
So, Mr. Speaker, hata
Kara kend Winnie, kend Winnie wa.
So, Mr. Speaker, nikaambia Winnie Odinga ya kwamba nataka kumuoa.
Ah.
Lakini juu mimi ni myang, Winnie Odinga akakataa. Akapiga simu. Ninasikia tu English mingi, Mr. Speaker. So mimi nikaambia Winnie ya kwamba mimi nakupenda lakini kitu naweza offer ni love. Alikataa. So venye alikataa, mimi pia Oria Tibim bado nataka kusonga. Nataka kwenda direct State House, Mr. Speaker. Nimeona Ruto ametoa offer. Na hii offer, Mr. Speaker, mimi sana ninaona Bedhe Charlene Ruto. Hey, ako soko my friend. Charlene Ruto ako soko my friend.
Odhi chamo ang'o?
So mimi kama Oria Tibim naomba Charlene Ruto.
Odhi chamo supu.
Naomba Charlene Ruto. Tafadhali William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Mimi umesema ukifika miaka 25 unafaa kuolewa.
Ah, odhi chamo suturu gi sabun.
Mimi nimefika hapo. So Charlene Ruto niko qualify. Qualification ya kwanza ufike 25 years.
Ang'o modhi chamo e ot?
Mimi nishafika almost, wacha kudistract watu.
Oh, sawa.
Mimi nishafika 25 years. So nataka kuambia Charlene Ruto, sitaki ufike menopause. Unasikia? So nataka tutengeneze familia na Charlene Ruto.
Mani opuro moa kende.
Naona Charlene Ruto ni mcute. Na mimi pia nikijiangalia naona mimi ni boy handsome woman away. Watoto watatoka wanono wanono wenye wako na figa kama Millicent Omanga. So Charlene Ruto usinikatae. So Ruto wewe ndio umetoa offer. Na offer yenu umetoa mimi nimeona Charlene Ruto. Nimeona Charlene Ruto. Na nani Winnie alishakata. So Charlene Ruto ndio mimi nimeona. Na Charlene Ruto mimi ni mtoto wa maskini. So we, nini utajiri yenu iishi sahi. So kama utakubali
Ang'o mabiro chamo?
nitaona, kama utakubali nitaona kama baba yako anaenda tutam.
Ah.
Hey, anaweza enda tutam akisalia. My friend. My friend, wacha
Yoi!
So, Charlene Ruto akikubali, mimi ni nani nikuje niseme hapa Ruto one time? Mimi jibu. Power iko kwa nyumba yetu.
Koro iduogo e two term.
Power iko kwa nyumba yetu.
Ka 1000 wami iduogo mi 1000.
Then nisikie songa songa anasema one time hapa na kunyonga.
One iduogo iduogo.
Lazima Ruto aheshimiwe kama mtoto wake amekubali.
Wach ni iduogo mi siling 1000 sani iduogo. Wach ni iduogo miya siling 1000.
Bwana Mosi ngoja bwana.
Wach ni iduogo miya 1000. Wa amiya 1000 sani.
Wacha pesa, ukaa na pesa yako bwana.
Wachi ami Nyasaye ma ipolo ami wach ni aduogo ngima oinga. Wach ami.
So, nataka kusema hivi.
Ami.
So, nataka hana pesa, anatoa kitu hana.
Adwa maonge pesa bwana.
So, nataka kusema hivi. Sisi tumepewa ofa na mimi ofa yenye nimeona nataka kuendea Charlene kwa sababu mimi nimeona huyo ndio mtu tunaendana nayo.
Wachwa mi. Wachwa.
Na William Ruto usiweke security kwa mtoto yako, juu wewe ndio umetoa hiyo ofa.
Alufe.
So, sema kama umekubali ya kwamba Oria Tibim ataoa Charlene Ruto, then wewe
Mali. Wach ni ngima tek one time aduoge two time amiya 1000.
sitakuja tu term sahi. Sitakuja tu term sahi ya pesa ndogo ndogo ya Omosh.
Ataniomba nyoma.
Charlene
Tena amekataa. Bana wabe uko uwe bwana.
Ruto, mimi ni Oria Tibim, boy handsome Omanda we. Na mimi ukiniona no more nani mkiutu. So Charlene Ruto, mimi ndio Utanichagua kwa sababu hata saa hii najua unasikia tu jina Omosh na muone huyu hapa. Asanteni sana.
Kodhi kaw simu.
Mimi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama senator wa Siaya County nimeona wana Siaya County wako na shida mingi sana, Mr. Speaker, including hii ya kuoa. Lakini hiyo nataka kukujia baadaye. Nataka kusema hivi. Nasikia Gachagua amepigwa nini tear gas, Mr. Speaker. Mr. Speaker, pigwe kabisa, Mr. Speaker. Gachagua anasumbua watu.
To kuonde manu chiemo
Gachagua anasumbua watu. Unasikia? So mimi nasema hivi, hata kama niko one term does not mean that kila kitu yenye Gachagua anafanya mimi nifurahie. Gachagua anaenda anasema one term, one term. Ye ni nini ashasaidia nayo au majenzi yenye anaweka kwa barabara kila saa? Gachagua want to use people lakini hawezi wasaidia. So sisi tunasema Gachagua saa hii hakuna mtu atakuendea kwa barabara. Wewe wacha tu kunywe tear gas. Pia sisi tumekunywa ya kutosha. So wacha kusumbua watu kila mahali eti unapigwa tear gas. Unataka sympathy, saa hii Kenya kuna sympathy. Mtu mwenye alikuwa anafanya watu watoke kwa barabara na tutoke kwa barabara ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga yuko. Na mimi sitawahi enda maandamano za ujinga. Unasikia? Sitawahi enda maandamano za ujinga. Eti Gachagua sasa nitoe maandamano. We pigwa tear gas kabisa, unasumbua watu. Niliona Gachagua anaenda Umasaini. Beni alikuwa na dansa tu. Hiyo mdomo yako itakatwa bwana. Wacha kusumbua watu. So Gachagua must know what we want as Gen Zs, as Kenyans. But instead Gachagua, hiyo na imeongea na English.
Jenzi machia thume moluwo ahero dhano ang'a chwade gi rungu.
Omosa hajaelewa hiyo. Omosa hajaelewa hiyo.
Hebu
So, Joey.
Jowi! Ang'a chwad dhogi.
Oria bwana uo bwana.
Wow. So Mr.
Songa gini ma songa nang'o?
Speaker, ningependa kuambia wananchi saa hii tusikuwe controlled na hao wanasiasa.
Biashara dhi nade?
Wakati tunateseka hapa chini, au wako Karen, au wako Lavington, au wako nini Kileleshwa wanakula nyama.
Tong' be uso. Songa.
Lakini almost bwana yao. So hao wanasiasa ni watu wanasumbua sana. Saa hii hakuna myouth mwenye atapiga myouth kwa sababu ya mwanasiasa. Hakuna myouth mwenye atapiga myouth kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Impeach deputy president. Bado anatusumbua hapa. Unasikia? Wacha kutusumbua kwa sababu tuko na stress mingi saa hii. Bado tunamwona Raila Amolo Odinga. Wewe unakuja hapo unatusumbua. Eti umepigwa tear gas. Utapigwa matako sasa wewe. So, hii mambo ya kuoa, mimi nataka kuenda kwa hii mambo ya kuoa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, juzi hapa. Mimi kama Oria Tibim, nilisema vizuri, mtu ninapenda ni Winnie, Mr. Speaker. Nikasema nikalia, Winnie, Winnie njoo, Winnie njoo.